Ningependa nizungumze na mwanamke mmoja na mwanaume mmoja ya kwamba sio kwamba tu ndoa, lakini maisha kwa ujumla sio magumu.
Ndio.
Ndoa sio ngumu, maisha sio magumu. Mungu anayependa wanadamu hawezi kuumba vitu vigumu. Hapana. Ila kinachowasumbua watu kwenye ndoa, kinachowasumbua watu kwenye maisha ni mtazamo. Hawayaelewi, wanayatazama maisha vibaya, wanatazama ndoa tofauti. Na Paulo anazungumza jambo, sidhani kama watu wanalisikiliza au kulitafakari. Paulo anasema hivi, vitu vyote viliumbwa kwa ajili ya Kristo. Sijui kama unaelewa hilo neno. Hebu tuchukue dakika moja nikueleze maana yake nini. Yesu ana nguvu sana, ana uvumilivu sana, karakta yake. Ana uvumilivu na ana upendo sana. Sasa kuna mambo ambayo ili uweze kuyafanya inatakiwa uwe na nguvu sana, uwe na uvumilivu sana, ambao mimi na wewe hatuna. Tunaelewana? Sasa dhahabu inapatikana chini sana. Tunaelewana eh? Chini sana. Samaki wanapatikana mbali sana. Sasa unamwambia Mungu, ni kwa nini hii dhahabu umeifukia huku chini? Anasema niliweka kwa ajili ya Yesu, sio kwa ajili yako. Yesu anaweza kuichimba kidogo faster tu. Wewe unaona ngumu, ile dhahabu iko mbali. Ile kwa jinsi Yesu alivyo, ile iko karibu tu, dakika mbili. Hakumuonesha Petro. Walizunguka kutafuta samaki usiku mzima. Yesu alifanyaje? Si hivi tu, aliwaleta. Samaki waliwekwa mbali ili Yesu awafuate, sio wewe. Tunaelewana eh? Samaki wamewekwa mbali, anayetakiwa kuwavua ni Yesu, anayetakiwa kuchimba dhahabu ni Yesu, anayetakiwa kubeba zege ni yeye. Vitu hivi vimeumbwa kwa ajili yake. Mungu aliviumba vitu kutokana na stamina yake, kwa ajili yake. Aliangalia stamina ya Yesu, sio stamina yako. Akaweka dhahabu ambapo Yesu anaweza kaifikia. Akaweka samaki mahali ambapo Yesu anaweza kafikia, sio wewe. Wewe maisha ni magumu kwa sababu umemwacha Yesu, unadhani vimewekwa kwa ajili yako.